Mambo vipi kama vipi, ni Evolution Media ikiwa inakuletea kwa mara ya kwanza ni kipindi kinachojulikana kama Twenzetu Kitaa, na katika Twenzetu Kitaa tunapata mziki wa kizazi kipya, mpango mzima kutoka Afrika Mashariki na Kati. Alafu kama vipi, tutakuwa tunakwenda kitaa kwenda kumtembelea msanii kwenye hood ya kwake, ili tunajua anafanya nini kwenye hood wakati yeye yuko na bei ama ameketi na mabeshte wa kwake ama na washikaji wa kwake, unajua tena. Alafu sasa pia tutakuwa tunatembelea tembelea maskani mitaani, tukiangalia nani mkali kutoka underground, msanii ambaye anaweza kuchana vizuri, alafu tutakuwa tunampatia fursa aweze kuonekana na aweze pia kupanda juu. Alafu zaidi ya yote kuna jamaa ambao ana hustle na anaitwa mahasla. Tutakuwa tunaangalia nani ni hustler mkali mwenye bidii, alafu tutakuwa tunamwangazia zaidi. Kumbuka ni Twenzetu Kitaa, uko na muono mfalme Captain Al U to the I.
Kwamba mapenzi hakuna, amini ninavyohisi. Kama mapenzi hakuna, maneno hayo ni mwiba. Eti unasemaje kwamba mapenzi hakuna, mi unaniumiza. Amini ninavyohisi, kwani nimependaje kama mapenzi hakuna, unazidi niumiza. Maneno hayo ni mwiba.
Hakuna mapenzi wala njema kauli, hata kama ulinipenda zamani, hivi sasa unanibeza. Ulinipenda kwa hela, wala sio kwa ndoa. Upendo wako na uongo mwingi, unanisifu nijikaze kwako, waumiza mtima wange hadi mimi nachukia mapenzi. Unidanganye, unihadae, sina budi nikuteme, hata unipende unitete, kwangu sawa sawa le.
Eti unasemaje kwamba mapenzi hakuna, mi unaniumiza. Amini ninavyohisi, kwani nimependaje kama mapenzi hakuna, unazidi niumiza. Maneno hayo ni mwiba.
Hivi ninavyosema, amini ulishanumisa, ina donda sugu linalosumbua wangu moyo. Siwezi penda kama vile nilivyokupenda mwanzo, nilikupenda vyema, ndio maana unanitesa. Hauna mapenzi ukisema unanipenda unanihada. Hauna mapenzi kama leo ulionipa mwanzo. Aiseni basi ni basi, hebu sikia, hakuna mapenzi kama yale ya zama za kale.
Eti unasemaje kwamba mapenzi hakuna, mi unaniumiza.
Hakuna mapenzi kwa sasa hivi, karne ya kizazi hichi.
Amini ninavyohisi, kwani nimependaje kama mapenzi hakuna, unazidi niumiza.
Wahisi nini? Wewe ulipenda hela tu. Si ndio wanavyofanya wenzako, hebu sikia.
Maneno hayo ni mwiba.
Bwana.
Si Mwajuma, si Fatuma ama mtoto Salma, wote walidai wananipa penzi, kumbe jamani, haya mambo ya enzi. Ulipodai wale walikuwa wanafunzi, kumbe wewe huku walichuna buzi. Bora pekee na mwache Mwenyezi, kama ni ganda we bora kula ndizi. Kuibadili yangu akili sio easy. Oh, ukileta za huku mimi nakupa za kule, ukileta za hapa mimi nakupa za pale. Kama wewe uamini muulize Bwana Inzi, yani mimi naamini e bwana sio easy. Chonde chonde mwanangu Ethan, wasije wakakuzengua hawa maduu, yani squeeze man, hakuna mapenzi
Eti unasemaje kwamba mapenzi hakuna, mi unaniumiza. Amini ninavyohisi, kwani nimependaje kama mapenzi hakuna, unazidi niumiza. Maneno hayo ni mwiba.
ra, yani awo Love Moms hapa yuko na triple BOI to the Z na muona mfaa, yani mbwai moja kwa moja, au sio? Unafahamu hilo, sio jipya kwako. Okay.
Moto ya moto mapenzi, mapenzi ya kitoto ya kitoto mie siwezi. Hutaki mimi, unataka tulale
Hutaki mimi niende kazini, unataka tulale. Na nikipata mapesa twende kwenye starehe.
twende kwenye stare.
Hutaki mimi niende kazini,
Unataka tulale.
na nikipata mapesa twende kwenye star, nasema
Asema ila ni ya moto mama, mapenzi mapenzi ya kitoto mwenzako siwezi, ila ni ya moto mama, mapenzi mapenzi ya kitoto mwenzako siwezi.
mapenzi Wanene.
Aise. Ule wakati ambao ulikuwa mkisubiria sana kwa muda na kwa kipindi kirefu, labda naweza sema wiki zimepita, masiku zimepita, masaa yamepita, umetimia na umepata fursa ya kuweza kuwasikia sauti zao vijana ambao wameweza kuonesha umahiri wao, wako ndani ya Baraka FM Yamoto Band. Eh bwana, karibuni.
Asante sana.
Kuna kuwaje?
Kama kawaida.
Nilikuwa na nyinyi Malindi nikaona mkikamua, kazi ilikuwa safi ile.
Asante
Moja kwa moja, kwa nini mnaitwa Yamoto Band? Kitu gani kilitokea ikawa imekuwa moto namna hiyo? Pengine nikianza na upande huu.
Jina la Yamoto Band limekuja baada ya kazi yetu ya kwanza tuliotoa, nyimbo yetu ya kwanza hii ambayo unaisikia.
Yep.
Ilikuwa inaitwa Ya Moto. Kwa kutokana na kazi nzuri pia tulizokuwa tunafanya, watu ikabidi watukabidhi jina hilo hilo, Ya Moto, wale watoto ya moto bwana.
Naam. Aha.
Ila mara kwanza tulikuwa tunajulikana kama Mkubwa na Wanaye, maana ndio kituo chetu kilichotulea.
Alright.
Yeah.
Hivi tunavyoongea mkubwa mwenyewe yuko ndani.
Mkubwa tujapata bahati ya kuja naye.
Ehe.
Ila kuna uongozi mzima ambao umeshiba kuhakikisha leo kila kitu kinaenda sawa.
Aha. Kila kitu kinatembea kiulaini.
Yeah.
Pengine tukianza, kuna mtu ananiuliza vipi, nasikia wanaongea tu lakini sijui ni nani anaongea, ni yupi anasema nini. Kianza hapa introduction ya Moto Band, tukianza upande wa kulia hapa.
Eh bwana, mimi naitwa Malo Mbosso Mshedede kutoka Yamoto Band.
Balaa tupu.
Naitwa Enoch Bella Dibez.
Karibu sana.
Yo, mimi naitwa Asli kutoka Yamoto Band.
Yeah, wananiita Beka One Flavor aka Chiliku Kinanda, kila kitu yote majina yangu.
Yaani full mtelezo wa maneno.
Yeah, word.
Yep, kuna kitu ambacho wengi wanatamani kukifahamu.
Ndio.
Yamoto Band mmekuja na nguvu kasi moja kali sana. Je, upo uhakika? Tumekuwa tukiona wasanii wanachipuka, wanakuwa wakali, na baada ya kipindi kama cha mwaka mmoja hivi wanaanza kufifia, wanapotea. Je, Yamoto Band na baada ya miaka kama miwili ama mitatu ama minne, mnaona mkiwa wapi?
Ndio. Kwa sababu mimi na imani mpaka mtu kupotea ni kujipangilia.
Naam.
Namnukuu Diamond. Kuna siku alitoa kauli alisema, kwa nini Usher Raymond ashuki?
Naam.
Kwa nini sijui akina Nelly wapo vile vile?
Yep.
Tofauti kwamba ngoma zinakuwa same time, zinapea, lakini kwa nini hawashuki?
Naam.
Kwamba kujiweka madhubuti na kazi yako.
Au sio?
Mimi ninavyokuambia mpaka sasa hivi ninavyoongea, tuna ngoma zaidi ya 40 zipo ndani hazijatoka.
Aha. Du.
Hizo hazijatoka.
Aha.
Kwa hiyo tumejiweka madhubuti na uzuri kwamba tuna mifano hai, tunaona wenzetu walifeli kwa sababu hii.
Naam.
Wenzetu walibugi kwa sababu hii.
Naam.
Na imani tutafika inshallah.
Kumekuwa na gumzo mtoa kwamba watu wanasema kwamba msanii kama Diamond ana kikosi fulani ambacho ukaa kama boardroom hivi kwenye nyumba, wakapanga strategy yake, wakapanga mpangilio wa makazi zake na vitu kama vile, wakamweleza leo unafaa kutoa hii, leo unafaa kufanya hivi na vitu kama vile. Je, kwenu inatokea vile ama inakuwa
Yeah, tuna washauri, tuna viongozi.
Naam.
Iko hivyo kwa sababu hamna kitu ambacho kinaenda bila kuwa na mpangilio.
Au sio?
Lazima kuwa na mpangilio, kuwa na wazee wa baraza.
Au sio?
Ya, na uzuri management na manage Diamond inatusimamia sisi.
Aha. Alright.
Hakijaharibika kitu.
Kwa hivyo ina maana graph inakwenda juu.
Yeah.
Kila kitu kimesimama.
Alright, pengine niulize swali lingine ambalo ni mojawapo maswali ambao labda wasikilizaji na mafans wanauliza. Mtindo wenu wa mziki ni mtindo gani? Ni kitu gani mmechanganya mkaweza kuleta mtindo huu wa mziki? Maana nikisikiza kwa makini kuna uasilia ndani, kuna mitindo ya kiugaibuni na pia katika maneno ambayo mnayatumia hususan pia na maneno ya kinyumbani, kuna maneno fulani yanatumika kinyumbani. So ni mtindo gani na mmetumia mbinu gani kucombine mtindo ule?
Hii sisi tunaita Boringo Flavor kwa sababu tumechanganya muziki wa Boringo, ndo kama unavyosema kuna vitu vya asili asili. Pia tumechanganya na vitu ambavyo Bongo Flava, unaona muziki wetu unapendwa na vijana, unapendwa na wazee. Ya, kwa sababu kuna vitu tofauti tofauti. Tunaweza tukaimba kitu mzee akatuelewa akasema hapa vijana wamefanya, na kijana pia akasema hapa vijana tumefanya. Ya, ni Boringo Flavor sisi tunaita.
Alright. By the way, niko ndani ya studio, mliokuja naye ni mojawapo ya presenters ambao tunafanya nao kazi hapa, anaitwa Billy Mia. Na Billy Mia na uhakika lazima na jambo anataka kuuliza, japo atakuwa anauliza baada ya muda usiokuwa mrefu. Kitu ambacho kimewaleta Mombasa ni kitu gani?
Ya Mombasa Sport Club, au sio bana? Leo bwana tunakuja kuchafua pale, au sio? Ya, nafikiri hii ndio show ambayo tumeifanyia mazoezi baada ya kama mwezi mmoja nyuma.
Naam.
Sababu Tulivyoambiwa tunakuja Mombasa tukasema nangu tunaenda kuchafua, inabidi tukachafue imradi turudi tena. Kwa hiyo watu wa Mombasa waje pale Mombasa Sport Club, sisi tumekuja kuharibu, watu waje waone show, vijana wanafanya nini.
Yep. Aha. Kuna gumzo mtaa kutoka Mombasa inasema Yamotoband upo uwezekano kwa wengine wako shule, ni kweli?
Shule vipi?
As in, bado kuna watu ambao ni wanafunzi labda bado wanaendelea na masomo ama nyote mmemaliza
Wako chuo nao.
Sisi wote wanafunzi kwa sababu tunaambiwa elimu haina mwisho, ila
chuo?
Yeah.
tumemaliza kidogo elimu ya awali, tuseme kidato cha nne kila mtu kamaliza.
Aha.
Kwa tunafanya muziki tutafute hela mradi tuendelee kusoma.
Kwa hivyo sasa hivi ni mziki full time, hakuna kitu kingine.
What up?
Yeah.
Alright. Studio ambayo mnafanya nayo kazi.
Yeah.
Ni jana nilipata fursa ya kumwona Shirko na ufahamu kwamba ni producer wenu ambaye amewashika mkono na ameweza kuwafikisha penye mmefika. Je, studio mnaofanya nayo kazi ni studio gani na kwa nini mkaipendekeza studio ile?
Yeah. Yeah, studio tunayo wenyewe kwa sababu kituo chetu kina studio, kina kila kitu. Kwa hiyo studio yetu Mkubwa na Wanawe, producer anaitwa Shirko, ndo producer wetu pale Mkubwa na Wanawe.
Ashiko tulimchukua huku.
Yeah, lakini ukiachana na kufanya kazi na Shirko, tushafanya kazi tofauti na nje ya studio yetu. Tumefanya kazi kwa Mensen ambayo sasa hivi ndo kazi yetu ambayo inafanya vizuri Dar es Salaam, na video ambayo tumeenda kufanya nje ya nchi, video tumefanya South Africa.
Naam. Mhm.
Yeah, hivyo.
Alright.
Ati kazini niende. Ha? Niacheni niende.
Kazini niende, nirudi na sembe lobo. Nachotaka unipende, nipunguze wenge zogo. Waepuke wapambe, wasilete mbwembwe uongo.
Ambe.
Kwa maneno ya wembe, wakachana ngebe fujo. Oh, moyo wa chuma sina, usije nipata tabu. Ongeza penzi kwa kina, jumuisha na wivu. Tusimalize zote hapa.
Huyu kuku wa kizungu mchinjaji ana tabu ama hana tabu?
Mwenyewe kwa ipo hai. Basi akijaribu.
Ela kama mtu ambia kweli.
Lakini rais mchinjaji hana tabu kabisa.
Hana tabu. Hana tabu. Kwa nini hana tabu? Yaani unamshika tu kuku
Unakamata wewe kifua tu.
Abimbiaji kuku wa kizungu.
Unamweka hapa, unaondoka kugengeni, unarudi unaenda kumnunulia nyanya kila kitu kwa ajili
Yupo pale pale.
Tofauti na kienyeji.
yake.
Polisi. Juma anatoa ruhusa kwa maswali kama mawili hivi hewani, 0722479800 au 0733579800.
Mawili baba.
Mabingwa hawana wakati wa kukaa hapo. Kwa hivyo wewe ulipo pale nje, alaala unipatie swali lako ama uliulize swali lako niweze kulipeana na uweze kujibiwa. Naam. Mistari na vina Louis, swali kwa ya Fire. Jamaa amewapatia jina tofauti hapa. Wanasema ya Fire bana. Nyinyi hutunga vipi mziki wenu as mko group? I mean, idea ukuja vipi? Mmoja anakaa mna idea ama mnakaa chini mnajadili? Yaani kwa ufupi nataka kujua mfumo mzima wa kutengeneza mziki wenu, huwa mnafanya vipi? Ni mtu anakaa mna idea ama kuna mmoja ambaye sana ndio mwandishi ama mmoja ni mwandishi mwingine ni wa kutoa ideas, inakuwaje?
Mara nyingi huwa tunakutana studio. Baada ya kukutana studio huwa kila mtu tunapewa beat, labda Shirko akagonga beat.
Yep.
Haya, fanyeni kazi yenu.
Aha.
Sisi tunajadiliana idea, tunajadiliana. Lakini idea nyingi za nyimbo yetu anatoa boss wetu mkubwa.
Aha.
Ya, anaweza akakuta nyimbo tumefanya lakini idea bado hatuna. Tuna mistari tu, hatujui mistari tunaweka kwenye idea. So unajua sasa hivi idea nyingi. Kwa hiyo nakwambia tufanyeni kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, inakuwa kitu fulani. Ya, na kuhusu uandishi huwa tunaandikaga wenyewe, lakini mara nyingi pia maneno kuntu anatoa mwenyewe Saidi Fella au Mkubwa Fella.
Alright.
Yeah.
Mashabiki wana mambo mengi lakini mengine naona wataniwia radhi hatawezekana. Kwa maana kuna mmoja ananiambia ambia Sly aimbe peke yake kidogo. Utaniwia radhi maana wako Yamotoband ndani ya nyumba. Alafu kitu kingine ambacho ningependa kufahamu ni kwamba nimeona collab ambayo nimeweza kuiona ni ya Christian. Je, mna collab zingine?
Yeah, tuna collab nyingine ambayo soon mtaisikia, lakini kwanza sasa hivi tumetoa nyimbo yetu mpya.
Naam.
Yeah, collab tumefanya na Yemi Alade kutoka Nigeria. Kwa hiyo soon mtaisikia mashabiki wa Kenya.
Swali langu la mwisho, nilipokuwa naitazama show yenu jana, kuna kijana alikuwa akipanda na dance alafu anashuka, mara anapanda na dance.
Wanamuita Kindala Chiba Mchumba, au sio bana?
Aha, hebu muongelee kidogo.
Hatumuongelei hapa. Tunaongelea pale Mombasa.
Kwa hivyo ni siri imebaki kwenye mabano ile.
Ya.
Hebu nipende freestyle tuende
Kuliko kupenda.
Dada we.
Adana una sifa ya kuogopwa kama defender.
Dada we.
Yani na umeua wengi ila kwangu umedunda.
Dada we.
Akoma we usitake nizikwe na kilo 2 Amama we usitake familia iliye
kwenye mfuko.
kwa sababu yako.
Sema dada we ananitegemea mama we. Ai, nikifa atalia sana eh. Ai, katika familia na mimi ni baba.
Japo baba
Hivyo. Nikija kufa ufanani ataziba, hebu kwenda zako. Ananitegemea mama eh. Ai, nikifa atalia sana eh. Ai.
Kuku wa kizungu Chinjaji ana tabu, kuku wa kizungu mchinjaji ana tabu. Hebu niache, hebu niache, unapita na dumu la petroli. Hebu niache, hebu niache, hebu niache, unapita na dumu la petroli. Hebu niache. Una Rambo minamua, ni ujinga ujinga tu, miujaniua. Una Rambo minamua, ni ujinga ujinga tu, miujaniua.
Una kichaa, mimi nakuitaga we mwenda wazimu. Nimepata habari mwili wako umeujaza sumu. Unang'ang'ana, unataka mimi kunipa utamu. Umekosa singeli ngoma ya kucheza una nenda kalicheze. Segere, segere mama, segere, segere yo, segere, segere mama. Mwali anenda kalicheze. Segere, segere mama, segere, segere yo, segere, segere mama.
Mama, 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 na. Eti ametuma shoga zake waje kunambia, roho inamuuma, kidudu penzi kinamsumbua, siri imevuma, lemenyula wengi wanalipakua, hana huruma, kalitoa wapi aje kuniua? Nilikuwazia sana, nikatoa nikagawanya, nikajua unadanganya, we mbaya we. Nusu dengu nusu dona, wengi wao unawachanganya, mama jini wewe kitana, una haya we. Mimi si saizi yako, nitakupwelepweta bule, tafuta taipu yako, Wailala mimi wa Kilungule. Mimi si saizi yako, nitakupwelepweta bule, tafuta taipu yako, Wailala mimi wa Kilungule.
Unataka kunipepelusha we kimbunga, uniwezi ng'o. Kina chako cha maji marefu kuogelea sikiwezi no. Unashinda kuwinda vyenye kung'aa vya masizi uvitaki no. Unang'ang'ana kama luba kwenye mwili wangu, wenenda zako hiye. Na ushindwe shindwe, uniache mi mwana wa mwezio. Kwetu ndo jembe jembe, ukivunja mpini ni kilio. Na ushindwe shindwe, uniache mi mwana wa mwezio. Kwetu ndo jembe jembe, ukivunja mpini ni kilio.
Una kichaa, mimi nakuitaga we mwenda wazimu. Nimepata habari mwili wako umeujaza sumu. Unang'ang'ana, unataka mimi kunipa utamu. Umekosa singeli ngoma ya kucheza una nenda kalicheze. Segere, segere mama, segere, segere yo, segere, segere mama. We mwali anenda kalicheze. Segere, segere mama, segere, segere yo, segere, segere mama.
Mimi si saizi yako, nitakupwelepweta bule, tafuta taipu yako, Wailala mimi wa Kilungule. Mimi si saizi yako, nitakupwelepweta bule, tafuta taipu yako, Wailala mimi wa Kilungule.
Ana chuma cha